Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa jina naitwa Hiari Chona, ni mfanyakazi wa Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania, Tanzania Fisheries Research, inaitwa TAFIRI kwa ufupi. Cheo changu ni researcher technician. Niko kwenye taasisi ya utafiti wa uvuvi wa muda mrefu. Leo tumekuja kwenye maonyesho ya Sabasaba. Lengo letu tumemleta huyu samaki hapa kuwaonyesha Watanzania samaki ambaye kisayansi anadaiwa alitoweka miongo mingi iliyopita. Kwa Afrika ya kwetu huku kwa mara ya mwisho alionekana South Africa mwaka 1938, akawa haonekani kabisa. Lakini imeendelea kukaa hivyo kuanzia miaka ya 2006 akaonekana na mvuvi, alivuliwa na mvuvi mmoja kutoka Kilwa. Sisi kama taasisi tukaletewa tu, kuna samaki wa ajabu wamepatikana, si na nini kama hivyo. Sisi tukaenda kumuona, lakini baada ya muda fulani, wakati tumekaa naye tunajaribu kushare idea na wanasayansi wengine, nikaja kugundulika kwamba kumbe wako kwenye hii pwani yetu, akaonekana pia Tanga. Kwa hiyo timu ya watafiti wengine walikwenda huko Tanga. Mimi sikuwemo kwenye msafara, lakini kuna kundi la watafiti. Kwa hiyo wanasayansi wale wa kwetu pamoja na wanasayansi wengine kutoka nje walikwenda kuangalia, kufanya diving maeneo ya Tanga, wakaonekana huko Tanga. Kumbe hayuko mmoja kama tulivyokuwa tunafikiri sisi, kumbe wako wengi. Mmoja wapo akawa ni huyu. Kwa hiyo wanasayansi wengine kutoka nje wakasema bwana, huyu samaki alitoweka muda mrefu, hata kwao haonekani. Sasa sisi tuliofanya, tukawaomba wale wanasayansi kutoka Japan ambao tulikuwa tunashirikiana nao kwenye ile research, wakamchukua huyu samaki wakaenda kumkausha, kwa sababu ilikuwa ni issue kumkausha. Tuliwahi kumkausha kwanza, ukija ofisini kwetu tutamuona anabomoka bomoka, ana mafuta mafuta mengi sana. Huyu samaki amebeba na mafuta mengi, kwa hiyo ana mafuta sana mengi. Kwa hiyo hata kuliwa watu wanashindwa kumla kwa ajili ya mafuta, lakini inaonyesha hana sumu. Kwa Kiswahili anaitwa kisukuku au jina lingine la kitaalamu anaitwa coelacanth, na ndio jina la samaki huyo kwa Kiswahili la asili. Watu wengi walikuwa wanamtambua hivyo, wale watambuzi wengi wa mambo hayo ya samaki. Kwa hiyo ndio jina lake halisi. Ajabu iliyotokea ni kwamba ni samaki ambaye alitoweka miaka mingi duniani, akawa anatafutwa kwenye mabara mengi, kwenye bahari nyingi, lakini haonekani. Lakini kilichofurahisha ni kwamba ameonekana sasa Afrika, tena kwetu. Hii ni kitu kimetufurahisha wanasayansi wengi. Na ndio maana tumeweka kwenye museum ili kizazi kingine cha wanasayansi waendelee kumtunza huyu samaki mzuri. Hata marembo yake ukiangalia yanavutia kumuona, eh? Sio? Unajua kila bara lina aina fulani ya samaki ambao wako popular. Sasa huyu amekuwa adimu sana. Kwa hiyo kuonekana kwake na kuonekana kwamba yuko mwingi kwenye eneo letu, sisi kwetu ni fahari kubwa kwa wanasayansi. Tunajivunia hilo pia kwamba kazi kubwa imefanywa na serikali ya Tanzania kugharamia safari hata ya wanasayansi kwenda kudive huko kwa muda mrefu na kuweza kumvumbua. Unajua mara nyingi wazungu hawaamini sana sisi wanasayansi wa huku kwa vitu vya kuwapelekea, lazima waje wenyewe. Kwa hiyo walipokuja kushirikiana sisi kwenye utafiti huo, wakagundua kwamba ni mwenyewe huyo samaki alitoweka. Kwa hiyo ndio fahari yetu, tunajivunia sisi kama Watanzania kwamba tumevumbua samaki ambaye alitoweka muda mrefu hapa duniani, na mpaka sasa wapo wanapatikana maeneo ya huko Tanga. Kwa hiyo tunawakaribisha wanasayansi wengine kushiriki, kwa sababu kuna mtu mmoja, unajua hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba tunapata watu tofauti tofauti. Wanasema kama anaonekana na mafuta mengi, kwa nini sasa msiangalie kama hayo mafuta labda yana faida nyingine? Tukasema hiyo ni nafasi ya wanasayansi wengine waje watesti sasa, wapasue labda samaki huyu, wachukue hayo mafuta, waende wakaangalia, je, hayo mafuta yana kitu gani ndani yaweze kusaidia kizazi kingine. Inawezekana labda yanafaa kwa tiba au kwa kitu kingine chochote kinachoweza kusaidia sisi wenyewe binadamu, hasa wenyewe wa Tanzania, tuwe wa kwanza kufaidika na hili zao lenyewe la samaki huyu kisukuku. Huyu hapa anakadiriwa kuwa na kilo 40, lakini samaki huyu anakuwa mpaka kufikisha kilo 150 uzito wake. Lifespan yake, maisha yake, urefu wa kuishi ni kati ya miaka 60 mpaka 70. Kwa hiyo anakuwa, ukiangalia anakuwa kama binadamu. Anapokuwa mdogo inaonyesha anakuwa haraka, alafu anapokuwa mkubwa anakwenda taratibu na anafikisha miaka 70 kwa mujibu wa wanasayansi waliofanya tafiti hii.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.